Sheria wanazopewa kabla ya pambano hili.
Anawaita mabondia katikati ili kuweza kuzungumza nao.
Wapi?
Alafu seconds, naomba mkae kwa hivi, msimzibe boxer aonekane. Huko kamera zote.
Kule.
Neno kutoka kwa referee.
Mchezo ni urafiki. Mnacheza pambano la round 6. Huruhusiwi kumpiga mwenzako nyuma ya kisogo. Huruhusiwi kumpiga mwenzako chini ya tumbo au kama ameanguka chini. Nenda na ishara za referee. Nikisema stop, acha. Nikisema break, achianeni, msikumbatiane. Otherwise nawatakia mchezo mwema. Neutral corner, seconds out of the ring. Neutral corner.
Seconds out of the ring.
Hey.
Naam, ni Emmanuel Elias dhidi ya Justin Mohamed. Ni pambano la raundi 6. Emmanuel Elias ni huyo ambaye amevaa gloves za rangi nyekundu. Justin yeye amevaa gloves za rangi ya blue na unaonekana moto, piga nikupige inaanza. Haya mambo anayapendaga Man Pacquiao Nasibu kwamba twende tu kasikasi, nipe nikupe.
Ya, Justin naona yuko vizuri, anaingia vizuri. Naona kaingia mguu mwingine kabadilisha mguu mwingine, lakini anaenda vizuri. Anakaa yuko makini. Vizuri ya. Ya. Ya.
Na nikimwangalia Justin namuona kimo chake na mwili wake namuona kama kiweiti kidogo kipo kuliko mpinzani wake, na hata punch amekuwa akisukuma inaonekana inampeleka zaidi mpinzani wake.
Ya. Justin kashamwona mpinzani wake kwamba uko mzito upande mmoja. Kwa hiyo maana sometimes anakuwa anampitia upande mmoja kwa sababu kashaona ana uzito. Ni bondia mwenye akili ambaye anacheza na mpinzani. Yaani yuko vizuri. Kashajua kabisa mpinzani wake kwamba mzito upande wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo akimpiga anaingia kule kule kushoto. Lakini naye mpinzani wake ana ngumi nzito, ndio maana anakuwa yuko makini sana.
Ngumi zake kweli za Emmanuel zinaonekana ni nzito na amekuwa akipeleka Justin nimemwona akipeleka ngumi haraka haraka nyingi kwa wakati mmoja.
Nzito kuliko Justin, ya. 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 Emmanuel namuona anacheza kama Onyango. Huu ndio mchezo wa Onyango kwa sasa hivi, Onyango Mkenya. Kwa hiyo Emmanuel naye na Justin vile vile kama vile inabidi ajitahidi kwamba kama hajafanya mazoezi mazuri ya kutembea footwork itamsumbua vile vile. Sababu unaona Emmanuel anafuata mwanzo mwisho na kanyaga. Kwa hiyo Justin inabidi kidogo naona mazoezi ya footwork hajafanya. Kama hajafanya mazoezi ya footwork kidogo tunaona mechi itakuwa ngumu kidogo.
Lakini huu mwendo ambao anakwenda nao Justin hauwezi kumwathiri kwa sababu ya pumzi na hizi ngumi ambazo body punch ambazo amekuwa akipewa.
Namuona Justin kama kidogo kasha, yani speed yake ya mwanzo kidogo inapungua kwa sababu Emmanuel anafuata mwanzo mwisho. Kwa hiyo Justin kidogo kama kidogo ile nguvu ya mwanzo inapungua, lakini yuko vizuri sana.
Pambano linaonekana lina upinzani kweli kweli na kelele zimekuwa nyingi.
Hey. Yo. Okay. Usipige huko eh?
Na hapo akiona anacheza unaona kama anacheza baba na mtoto.
Hapa namuona Justin ana spidi sana. Sema naona amezidiwa nguvu.
Na vile Justin inabidi asiruke sana kwa sababu atapoteza pumzi nyingi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Asiruke sana, atembee.
Ya,
Nimemwona Emmanuel ana umakini.
Ya.
Emmanuel ametulia alafu ana nguvu.
Nadhani hizo kelele za upumzi hazimpi nani sana.
Ya.
Anachofanya ni kutafuta target yake.
Stop! Stop!
Bwana, ili pambano sio la kitoto.
Naona kabisa Emmanuel anatumia nguvu zake.
Au kweli kabisa.
Na Justin anatumia akili zake na kuscore na kutembea. Kwa hiyo inakuwa nzuri. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mchezo mzuri.
Huyu mwenye gloves za blue anajitahidi sana kuunga ngumi lakini ngumi hazina power.
Ya kweli.
Lakini huyu mwenye gloves nyekundu yani anapiga
Emmanuel kama unavyoona kabisa Emmanuel anatumia nguvu sana, akili ndogo, lakini Justin anatumia akili
wa kuitwa Emmanuel.
Nguvu, ila nguvu tu ndo kapungukiwa.
Na kutembea na kumkimbia. Ya. Lakini mchezo ni mzuri, watu wamescore fresh, unaendelea vizuri. Kwa hiyo tuangalie round inayokuja, tuangalie kinachoendelea ni nini na tuzidi kujua matatizo ambayo yanaendelea kuendelea mdogo mdogo.
Na wote wana makocha mazuri, blue corner na kocha mzuri, red corner na kocha mzuri. Kwa hiyo tutazidi kuona laza kwa raundi inayofuata, maana naona wote hawapoi round
Box.
Ya.
kama inavyoanza. Naona Justin anadanganya, anaingia, anapiga chini juu.
Justin inabidi apunguze sana kudance dance sana, apunguze ile.
Anaweza akakutana na ngumi
Ya, au pumzi, sema pumzi bila kutonga kina bila pumzi sasa kidogo kama kita sana kwa anachoka.
kwa sababu naona anachofanya Emmanuel ni kugadi.
Ya.
Kwa hiyo ngumi nyingi zimekuwa zikiisha katika gadi.
Yani kwa mimi ananifurahisha, sema tu kapungukiwa nguvu.
Nguvu lakini mjanja.
Yani ni mjanja
Lakini ni bondia mjanja mjanja.
Mjanja ana score vizuri.
mjanja yani, anaenda na spidi yake, yani jinsi anavyoenda anaenda vizuri. Sema tu mwenzake ana nguvu sana ndio zinazomfanya ashindwe kutulia.
Naona kabisa Emmanuel anacheza speed nani Justin Emmanuel anacheza speed ya yani style ya unyango. Ya unyango kuja moja kwa moja na gadi yake unaingia. Hiyo ndio style akikukosa unapitiliza.
Na hii inaonyesha, ukiangalia ule uzoefu unaonyesha kabisa Justin mwenye mapambano 6
Ya.
Hey.
anaonekana kwamba kuwa na uzoefu na ulingo kuliko Emmanuel.
Ya.
Yeah.
Kama Emmanuel angekuwa na uzoefu huu tungekuwa labda tunaona kitu kingine.
Sawa.
Kweli kabisa.
Ya kweli. Na kakosa punch tu kidogo.
Justin nguvu ana.
Ya.
Anacheza vizuri, ana dance, anaingia, anapiga chini, anakwepa, vote anafanya, na bondia ndo unavyotakiwa uwe navyo.
Anakwepa.
Na class alikuwa ameongea mapema kuhusiana na pumzi.
Ya.
Inaonekana kwamba kila ikiwa inakaribia round kwisha, yeye pumzi inakuwa inakata.
Ya.
Lakini bado ana uwezo wa kukimbia. Ngumi akipigwa inamrudisha mbali sana.
Bado anaweza kimbia.
Yaani kitu kibaya sana kucheza na mtu ambaye
Emmanuel ana punch.
Hey. No, no, no.
anajua alafu kakuzidi nguvu.
Stop.
Ya.
Hata kama wewe unajua una spidi, lakini ukikutana na mtu anayejua alafu na yeye ana nguvu, yeye anakuwa na advantage kubwa ya kushinda.
Ya kweli.
Hey.
Na ni upinzani kweli kweli, kwa sababu huku nje mashabiki wanapiga kelele kweli kweli.
Dogo. Stop.
Anaambiwa mara ya pili sasa usipige kabali.
Cheza ngumi. Sawa.
Justin inabidi atulie.
Cheza.
Yaani
Nakwambia si dance sana, anapoteza upepo.
hapa kocha yake ndo angemwambia atulie, asingekimbia kimbia, angekuwa anatumia hesabu tu.
Atulie ya.
Combination ile amepiga tumbo akapiga usoni. Emmanuel amepiga combination moja nzuri, nadhani kwenye tumbo Justin bado yuko vizuri.
Ya.
Ile ngumi imemuingia vizuri kwenye tumbo na ameweza,
Hey.
ameambiwa break, acha kutumia bega katika kutoa.
Hey. Come this way. Cheza ngumi.
Naona Emmanuel anauondo.
Emmanuel ana hamu ya kumaliza.
Ya.
Emmanuel kashaiona njia.
Emmanuel ameshaiona KO, kaiona iko pale.
Kashaona njia.
Ya.
Kwa hiyo
Na inabidi aende kwa akili.
anataka atumie nguvu zake kumaliza ile pambano. Ni kweli ni muda huu ndo wa kutumia nguvu.
Ya nini kujichosha?
Lakini pamoja kabisa hii round 6 haiwezi kumalizika hii.
Ili lazima mtu aende chini.
Lazima mtu aende chini.
Mimi namuunga mkono Nasibu, hii sita sina uhakika kabisa.
Hey.
Ya.
Stop.
Mambo matamu, kengele imegongwa lakini bado wanatamaniana.
Wote wako fiti, wote wamefanya mazoezi ya kutosha kwa sababu walikuwa na muda mwingi wa kujiandaa.
Hii ni marudio.
Wako vizuri, wako vizuri.
Hii ni marudio. Hebu nipe tathmini
Ya.
Yaani kwa hapa naona panchi kali anapiga sana huyu Emmanuel, ana panchi kali sana ndo zinazofanya bondia Justin ashindwe kucheza vizuri, lakini Justin ni bondia mzuri sana, anacheza vizuri, sema tu nguvu ambazo ndo zinazomfanya panchi za huyu Emmanuel zimtetie mashaka kidogo, ashindwe kujiamini.
Emmanuel.
Na vile vile kusema Justin kafanya mazoezi, ila mazoezi ya miguu hajafanya kwa sababu kidogo akiruka kidogo kidogo na baadaye anasimama, na hiyo ndio itamtafutia madhara baadaye hizi round zinapokwenda. Na Emmanuel kafanya mazoezi, yuko vizuri na ana uhakika angalau kidogo akili zake sio, hana akili sana, akikosa kapitiliza, lakini yuko vizuri, upepo anao.
Justin hapa ninavyo alitakiwa awe anatumia hatua moja moja tu kutoka nje, sio yani kidogo tu.
Atembee, achezeshe kichwa sana ya. Asisimame.
Akija hivi akitoka moja kwa moja anampa machansi Amos amfate.
Niliona akipigwa body punch ilimuondoa kabisa kwenye mchezo.
Ya.
Sijui, sijaona body punch nyingine ambayo amepigwa Justin. Lakini kuna moja niliona
Ni kweli ilionekana body punch, na katika ngumi lazima kuna muda ukutane na hizo ngumi.
Ya.
Kuna muda tu utakutana na punch kali itakutoa mchezoni. Inapopoa utalikava, utaanza tena upya.
Ya, hilo kweli.
Stop.
Hey.
Emmanuel, time out. Nini kimetokea?
Kamba imefunguka ya gloves.
Kamba imefunguka.
Ili pambano imeonekana kuwa ni la amsha amsha sana.
Emmanuel anaonekana kachoka haswa, muangalie jinsi lakini kumwangalia Emmanuel anaonekana yuko vizuri, lakini Justin umemuona pumzi imekata.
Pumzi imekata
Na tatizo ana miruzi mingi sana kila sehemu anapokwenda, na makocha zaidi ya wanne.
Usigebe kamba.
Na Justin anaonekana
Unajua
Hey.
kabisa kwamba hata miguu yake iko vizuri sana. Sasa kukaba miguu yake ibidi atembee, yani asikimbie, asiruke sana. Atembee, achezeshe kichwa, akwepe tu apigane.
ni kitu ambacho anachoharibu kushitaka kushindana naye.
Shindana naye.
Yaani ndio kitu ambacho anachoharibu hapo. Angekuwa anapiga kama hivyo, anaondoka, anaondoka, hataki kushindana naye.
Angecheza kama Ibra na ngoma.
Ehe. Unapiga unaondoka, unapiga unaondoka. Sasa ukitaka piga nikupige ndio inampa shida.
Sio mchezo.
Haya ni ngumi hizo vitasa. Emmanuel yeye kosa ambalo naliona analifanya Emmanuel ni kuinama sana.
Hey.
Amekuwa akiinama zaidi.
No, just don't this.
Na nafikiri ref ameona.
Justin ni mjanja sana.
Justin mjanja.
Mjanja mjanja.
Justin mjanja kweli.
Mwalimu akizidi kumsimamia mazoezi mazuri, yani aendelee kuwa vizuri.
Yaani ni bondia mzuri hapa anaonekana kabisa.
Hey!
Ya.
Hey! This is not play. Cheza ngumi, okay?
Blues zimeongezeka na naona ngumi sasa. Justin amekuwa mjanja, wakati Emmanuel anapanga yeye anasogea karibu ili ngumi isiwe na impact kubwa sana.
Ya.
Ngumi lakini zimeingia mbili tatu. Ukumbi unalipuka kwenye kona amekaa lakini kaweza kutoka. Emmanuel bado ana tatizo la kuinama na Justin anatumia ujanja kwamba nitafika raundi ya 6 hivi hivi tu.
Hey!
Ya. Sio mchezo. Kwa sababu
Pambano kali sana, pambano kali.
Dogo. Cheza ngumi, eh?
kukumbatia inaruhusiwa, kwa hiyo ukiona umechoka umeelemewa lazima ukumbatie. Justin naona kabisa upepo.
Ameweka na kufuli.
Hey!
Ameamua aweke na kufuli kabisa. Ngumi sio mchezo mlaini mlaini.
Can you go on?
Ya.
Sio mlaini mlaini kabisa. Kama timing zako ni mbovu basi tumia ujanja ujanja, we kumbatia tu.
Ya.
Yaani hapa alitakiwa atulie kabisa kabisa kabisa,
Hey!
Na kama hujafanya mazoezi hapa leo
atulie.
Nikisema hey,
ndio inajulikana ulifanya hujafanya.
Hii ni kauli.
usikumbatie. Cheza ngumi.
Unapomkumbuka mwalimu kama unafanya zoezi hili hutaki, fanya zoezi hutaki, hapo inabidi umkumbuke sasa.
Hii ni kauli.
Hapo hapa ikifika sehemu hizo ndo makocha anapopataga shida sana.
Unatamani kengele hapa.
Kila ngumi anayemwelekeza bondia hawezi kufanya kwa sababu kashazidiwa.
Ukumbi unalipuka. Ngumi zinaingia kweli kweli. Anaweka kwenye kona mbwembwe nyingi.
Pambano ni zuri.
Nzuri.
Pambano ni zuri.
Pambano limekuwa zuri kweli kweli.
Limekuwa vizuri pambano, wanapigana vijana. Iko fresh.
Ubora ambao anao kocha Kwame ni nini?
Hapa cha kwanza huyu bondia yake ni mtulivu.
Emmanuel.
Ehe, ni mtulivu sana, katulia, ana pumzi ya kutosha, pia ana nguvu. Ndio kitu ambacho kinachomfanya acheze vizuri katika ile pambano.
Ninachomkubali Emmanuel kwamba asikilizi ngumi yako, maumivu ya ngumi yako. Yeye anaangalia ngumi yake anaenda kupiga. Ngumi yako unapiga kwa sababu kashamsoma kwamba mpinzani wake hana punch. Kwa hiyo ajua wewe nipige niguse, lakini mimi nakupiga. Kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi kama hivyo, bondia ikiwa hivyo inakuwa fresh. Na ndugu yangu hapa naona kabisa kabisa mazoezi kidogo ya miguu na upepo kidogo kwa mdogo. Kwa hiyo kidogo inakuwa inampa kidogo wakati mgumu jinsi raundi zinavyozidi kwenda.
Maji futa, maji, maji, maji hapa.
Inabidi atulie, apate kocha amuelekeze vitu ambavyo vya msingi kwamba sasa hivi tusikimbie sana, tucheze tu score au tu ujanja ujanja.
Box!
Hapo inabidi kufanyika ujanja ujanja.
Haya. Raundi ya 4 hiyo. Ukiwa unahesabu bado raundi 2 na upepo ni kitu ambacho kinaonekana kupungua kwa Justin, ila
Yeah.
uvumilivu wa Emmanuel unaonekana kumuogofya zaidi Justin, kwa sababu kuna ngumi ambazo ameonekana akipigwa Justin
Hey!
Yeah.
Dogo.
anakumbatia, hataki kuruhusu nyingine.
Ni
Kata point.
Sasa nitakukata point kauli hiyo.
kweli, ni kweli, ni kweli.
Amepewa muda huo huo, anapewa kauli karudi tena. Lakini ndio inaitwa ni ujanja katika ngumi.
Yeah.
Kwa Justin hapa ninavyoona hawezi tena kucheza ngumi ambazo zitazotulia. Kwa sababu hata kocha hapa atamwelekeza, atamlaumu bure kwa sababu kashapoteza upepo.
Hiyo ndio maana
No, no, no. Neutral corner.
Hawezi kucheza vile ambavyo anavyotaka kocha. Hapa utamsekandi tu ili amalize, kwa sababu kazidiwa nguvu, kazidiwa akili, kashachoka.
Can you go on? Unaweza kuendelea? Unaweza kuendelea?
Na hapo kabisa Emmanuel anataka tupigane, Justin anakupiga kijanja na kugusagusa na kukumbatia. Hiyo ndio ilimfanya Tyson akamng'ata Evander masikio hiyo hiyo.
Na kiona anachokifanya Justin ni kukataa knockout.
Ya.
Anataka atafute chochote. Yaani sasa ile kupiga kwake kumekuwa sio issue, ila ni kupoteza muda.
So yani ni kupoteza muda.
Akimpiga ngumi mbili anamkumbatia. Akimpiga ngumi mbili anamkumbatia kama hivyo ni nzuri.
Anajitahidi kupiga ngumi nyingi, sema ndo hivyo, nguvu hazina, upepo ushakata.
Ila tatizo lingine nimeliona kwa kona yake, wanamuongelesha na yeye amekuwa unaona anaangalia. Yaani wakati bado ngumi inaendelea yeye bado anaangalia kwenye kona.
Fight.
Kwa sisi tunaopigana tunajua kabisa yule hawezi kusikiliza chochote pale kwa kocha, kwa sekandi yoyote pale hawezi kumsikiliza chochote.
This is last warning.
Ya.
Akili yake pale yote ishaama.
Last warning, okay?
Na anapewa onyo la mwisho.
Listen.
Naona kile la tatu pambano litaisha hapo.
Last warning.
Okay.
Yaani akili ya bondia pale ishaama. Unaweza ukampa lawama bure bondia.
Tayari.
Hayupo pale kabisa.
Pale hayupo.
Akili ishaama kabisa.
Ukumbi utakiwi kufanya hivyo.
Neutral corner.
Utakiwi kumsukuma mtu hivyo.
Ya.
Ingawa amepewa warning, lakini kisheria mchezo wa masumbwi huwezi ukacheza kama na refa alimwambia amempa warning.
Are you ready? Kama choka sema.
Kama umechoka anajaribu kumuokoa, kama umechoka sema, lakini anasema yeye anaendelea.
Come.
Huyo ni refa Makaranga, hajaonekana muda mrefu. Mwalimu wa hisabati huyu.
Na vile nashukuru pana Azam pia wametuboreshea kwamba marefa kila kipanda pale ana mic, kila anachoongea tunasikia. Ya. Inakuwa nzuri zaidi.
Shishike. Hili ni pambano kali afu ni zuri.
Kwa Justin anaonekana anataka kuachia kona yake, bado anamwambia pigana. Kila akiangalia kona yake wanamwambia pigana, lakini Justin anaonekana tayari ameshakubali kwamba mambo yaishe na
Unaona kabisa sekandi wa Justin anataka kupanda yeye.
anarusha ngumi. Ukimwangalia, ngoja tuone kamera zikienda kwa Justin, mwangalie sura yake, ngoja tuone kwenye sura ya Justin jinsi ambavyo ipo.
Kachoka sana.
Lakini hii ndio raundi ambayo imekwisha. Inaelezea nini kwa Justin, lakini inaeleza nini kwa Emmanuel? Ibra alikuwa anasifia miguu jinsi ilivyokuwa inafanya kazi.
Yaani hapa
Na nilijua kwanza kabisa nilikuwa nasema vile kwa sababu nilijua ujue kidogo hujafanya mazoezi ya miguu, alafu ukianza spidi kama vile inakuwa sio nzuri. Baadaye inakukosti kwa sababu unakuwa unachoka sana na kama hujaifanyia mazoezi toka mazoezini. Kwa hiyo kidogo inakusumbua. Lakini unaona spidi alianza spidi ya miguu vizuri, kaanza kucheza fresh.
sawa
Lakini kuna kidogo na kama pumzi kidogo inakuwa inamsumbua kidogo pumzi. Lakini yuko vizuri sana.
da
Ukiangalia sura,
yupo vizuri na yani anatamani hata pale iwe aambiwe sasa hivi tuanze. Yani yuko tayari muda wote kwa sababu ana uhakika.
Yaani upepo sio kisoda. Wenyewe nakwambia.
lakini sijaona Justin akirudi kwamba alishaona ule uzito wa ngumi.
Unamwona full yani kumkimbilia, yani kutaka kumaliza pambano mapema.
Unaona kocha Kwame kamuelekeza vitu sasa vingine vitu vingine. Kwamba tulia, tulia tukamalize.
Naona kama wewe piga 1 2 1 2. Ni Justin, ni Emmanuel huyo. Emmanuel mwenye gloves za rangi nyekundu dhidi ya mpinzani wake. Ngumi zinakwenda kweli kweli.
Ya.
Hey! Hey, hey!
Nachoona Justin ana akili sana. Justin inabidi akipata mwalimu inabidi atulie naye sana, yani amuelekeze vitu vingi. Ni bonge la bondia.
Yani
Klasi umekiona kitu kwa Justin.
Ya, sana. Ana mambo mazuri vizuri, yani muelewa, yani anaelekea yani kwamba ni bondia.
umeona
Sababu
Justin Mohamed.
Hey!
Mambo yanazidi kwenda.
Dogo.
mambo yanapamba moto kabisa.
Cheza ngumi. Don't push.
Makaranga anasema pigana ngumi, lakini yeye anachofanya ni kuhakikisha kwamba apigwi knockout.
Sema
Emmanuel.
Emmanuel anashindwa tu kutumia muda huu kumaliza pambano. Alitakiwa asimfate ovyo ovyo, amweke kwenye target ili apige ngumi zake, kwa sababu mtu kashachoka, hautakiwi kumforce namna hiyo, na yeye mwenyewe anakuwa anajihadhari kutaka kumaliza pambano.
ampige ngumi ya.
Natakiwa umstukize, umdanganye kwa kumstukiza ndo umpige ili uweze kumaliza pambano. Lakini kwa muda huu anakuwa yupo na utahadhari, anajua kabisa ukiingia sasa hivi unakuja kufanya nini.
Yani na vile vile anakuwa ni anaingia mpaka mpinzani anajua kabisa huyu anakuja kunipiga ngumi fulani. Inakuwa haipendezi.
Kabisa.
Hii imekuwa ni zaidi ya blues kwa sababu kuna ngumi imemchanganya kabisa.
Kuna ngumi nimeona imemchanganya kabisa.
Can you go for? Box.
Kuna ngumi imemchanganya. Sielewi Emmanuel anasubiri nini? Sielewi Emmanuel anangoja nini? Kwa sababu kuna ngumi imemchanganya.
Emmanuel ni muda wake wa kuweza kufanya finishing.
Ila tatizo anamuonesha akiingia, anamuonesha ngumi zake. Kwamba anajiandaa kwamba anaenda kupiga ngumi fulani na yule kashamjua sasa kupiga ngumi fulani, ndio hapo anapokwepa anamkamata. Lakini alikuwa anamtisha kidogo, anamdanganya, anampiga, angemaliza pambano mapema.
Anamkamata. Anaingia moja kwa moja. Hili nalo ni tatizo kwa
Emmanuel.
Emmanuel.
Sasa ameamua kuchomoka kwa nguvu. Ameamua kutumia nguvu zake kuondolewa katika kukumbatiwa.
Hey.
Ngumi imekubali, amemchomoa tena. Kuna kitu amekiona Emmanuel kwenye kukumbatiwa kwamba sasa hivi nakutoa.
Sio mchezo.
Bondia akachoka sana.
Lakini bado sekunde 10 tu. Sekunde ngapi amalizie? Haya.
Hey.
Stop!
Yani bondia ni mpambanaji sana, bondia mpambanaji sana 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 sana, kajitahidi.
Safi. Yaani kajitahidi sana. Kapigana kiume.
Yaani hataki kuishia njiani, anataka amalize pambano.
Emmanuel kaona kitu gani? Maana kuna kitu kakifanya, akikumbatiwa sasa ashikiki tena.
Hii ikishafika wakati huo hata ukimshika hataki kushikwa kwa sababu yeye mwenyewe anaona kama unataka kumshika unaona unamchelewesha tu.
Shazoea electronic bwana. Shazoea electronic bwana.
Na yeye anataka kumaliza pambano. Kwa hiyo yani ikifika huo kuna mtu anachoka, kuna mtu anapata nguvu. Kadri huyu anavyochoka, huyu mwenzake nguvu zinazidi kuongezeka kuweza kumaliza pambano, kwa sababu anamuona mwenzake tayari kashapoteza mwelekeo na yeye anazidi kuongeza nguvu.
Ni vitasa juu ya vitasa. Moja kwa moja kupitia Azam TV, Vitasa Plus. Leo hii ni hakuna kulala, bandika bandua, bandika bandua. Raundi moja imebakia ya pambano hili ambalo linamhusisha Emmanuel dhidi ya mpinzani wake Austin Mohamed. Raundi ya sita na ya mwisho.
Hey!
Je, mabadiliko yatatokea?
Second out of the ring. Just come for shake. Shake hand. Come. Shake hand. Shake hand for the last.
Sasa raundi hiyo unaweza kusema kwamba kinaweza kikatokea chochote.
Shake hand for the last.
Raundi hiyo ni hatari kwa bondia, ni hatari kwa bondia wote, kwa sababu muda wote unaweza kukutana na kitu pambano likaishia hapo.
Shake hand for the last. Box.
Kwa hiyo lazima uoneke umakini sana. Unaweza ukascore mwanzo mwisho kitu raundi hiyo ikaja ikakuadhirisha. Siku zako vile kwa kufanya kazi ya bure.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo lazima raundi ikifika raundi ya mwisho lazima uwe makini zaidi sana sana sana.
Na naona Emmanuel kaambiwa gadi tu,
Ndio maana
Yeah.
kaudisha gadi sana,
kila akiingia akimfuata anaingia na gadi kuhakikisha ile raundi asiingize pointi.
hata moja.
Ndio maana anaingia na gadi kwa sasa hivi na anapiga. Tusema anachokosea ni kuingia mzima mzima.
Hey!
Alitakiwa mweke mbali ili mikono yake inyoke vizuri,
Come on. Neutral corner.
lakini anakosea anavyomuingilia mzima mzima.
Neutral corner.
Sio mchezo.
This is Ozing. Ah. Njoo huku. Sikutoa maji.
Ngumi imekuwa nzito, jino limetikisika.
Sijajua tatizo ni nini pale.
Usegeme kamba eh?
Naona kama gamshit imeloa damu, ndo
Kuna damu, ililoa damu,
Are you okay?
anamwambia asikutue.
lakini nadhani ni kama vile haikutakiwa.
Come this way.
Sijui kwa mnaojua sheria zaidi za ngumi, kwa sababu alikuwa na Emmanuel alikuwa anamaliza pambano.
Ya.
Ni kweli, ni kweli.
Pale sijaelewa kilichofanyika, lakini sijua kama ni sheria ipi, kwa sababu hiyo kwa simama pambano mtu aushaga mshiti. Hiyo haipo, lakini sijajua kinachoendelea.
Hamna kitu kama hicho.
Mimi najua ikitemwa.
Ya, ikitama hata hivyo inaweza kapigwa pembeni mpaka round ishe.
Yaani ipo mdomoni mtu unamstopisha akasikutue.
Lakini hiyo na mtu apate cutting kubwa, refa inaweza kumsababisha aende kwa daktari angalie. Lakini hapo
Anachofanya ni kukimbia knockout. Sasa amegeuka Omaga sasa. Hii imekuwa kama WWE.
kwa sababu nilisema kabisa mwendo anaoenda nao sasa kuendelea round itakuwa kwake, itakuwa matatizo kwake.
You cannot stand on the ring, okay? This way.
Yaani hapo hataki kupigwa kinyonge. Kinyonge hapo hamna hapa.
Na hii gadi ya Emmanuel imeonekana kumdanganya zaidi Austin kwa sababu anakuwa anaona kama ngumi haiji. Kwa hiyo sasa hivi haioni inapotokea.
Yaani anakuambia hapo nipige lakini mimi nitamaliza tu raundi zote.
Na paka mikono Emmanuel sasa inaonekana kama vile inachoka sasa. Maana kapiga leo hii tunaona kwenye ringi hili tutaona watu masugu kweli kweli leo.
Ya, kweli.
Kuna uondo wa aina yake nje ya ulingo na ndani ya ulingo. Nje ya ulingo kuna watu wanapigana na hewa, ndani ya ulingo watu wanapigana kikweli kweli.
Ya.
Ameanza kufanya combination zote. Namuona Emmanuel anajaribu kupiga body punch ili kumlegeza, lakini bado Justin bado yupo, anaingia chini ya mkono. Anaambia endelea, piga.
Hey!
Lile ligumi limeitwa sasa, ligumi nini lile linaitwa?
Hey! Mzunguko hilo.
Mzunguko. Kwamba sasa umenichosha wewe. Kila saa unaenda ngoja nikupige mizunguko, utakutana nalo huko huko.
Ukirudi unajipanga tena. Hilo lingine limekosa hilo.
Hilo.
Hilo sasa lizunguko limeanza sasa.
Hey, hiyo.
Ligumi mizunguko imeanza. Hilo ligumi mizunguko.
Sio mchezo.
Na
Hey,
Ah.
kamaliza.
Ya, nzuri sana.
Kamaliza. Safi sana.
Iko nzuri sana.
Safi sana. Amepigana kiume, amepambana kiume raundi ya kwanza hadi ya mwisho.
Kweli.
Safi sana.
Emmanuel ananyanyua gloves, lakini asije akanyanyua akakuta majaji wamesema vingine.
Sasa hivi tutaandamana.
Pambano la pili kwa usiku wa leo. Tukiangalia kukiwa na burudani aina yake. Bondia ambaye ana mapambano mawili ameweza kuonyesha kwamba ni kwa nini anaendelea kuwa na mvuto, lakini pia pambano ambalo limeonyesha pia umakini wa hali ya juu na jinsi gani ya kuweza kutetea kile ambacho utakuwa nacho. Na naona kocha Kwame pamoja na Emmanuel wao wamevaa fulana ambazo zina mwenzi hayati John Pombe Magufuli, fulana zao zile nyeusi zikiwa na picha ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Ni pambano ambalo tumelizungumzia na amesema kwamba kwa nini alikuwa hapati punch ile ya muhimu kabisa kuweza kumalizia, lakini kuna tatizo gani lingine
Wengi sana makocha wengi sana hawapi mabondia zao tahadhari. Yaani wao wanachojua ni kwamba wanacheza pambano, kila mtu anaenda kumpiga. Hawajui huyu bondia yuko vipi, ana nguvu kiasi gani.
Neneko, tunakuomba kwenye meza ya majaji.
Hili ndo tatizo. Unatakiwa bondia yako mpe tahadhari, usiende kumwambia tu unashinda unashinda. Umpe maelekezo, bondia yule tunacheza naye yuko hivi na hivi, ana nguvu, natakiwa tutumie akili ili tuweze kushinda. Lakini makocha wengi, kila bondia mkali, lakini hata kwambia sisi tunampiga raundi ya kwanza, tunampiga raundi ya pili, amalizi. Sio kweli. Natakiwa bondia umpe tahadhari, hata kama bondia yako ni mzuri, anayecheza naye ni mzuri zaidi, lakini kuna vitu atakuwa amezidiwa au amezidiana, lazima umpe tahadhari ili aweze kucheza vizuri katika fight yake.
hivi? Kwa nini kocha Kwame uaga hana maneno mengi? Ni mmoja kati ya makocha ambao naona wakipanda hata ulingoni huwa sio mgomvi mgomvi.
Napenda kusema tu kwamba kocha Kwame ni kocha anaojielewa. Kwamba kaja kufanya nini, anakuja kufanya kilichomleta, akimaliza hapo akiondoka hana maneno na mtu.
Matokeo kutoka kwa majaji.
Bondia.
Haya,
Judge namba 1 yeye amescore 39 kwa 33. Judge namba 2 yeye amescore 39 kwa 33. Judge namba 3 yeye amescore 39 kwa 33. Kutokana na matokeo yote hayo, majaji wote wameweza kumtoa mshindi kutoka red corner, Emmanuel Elias.
ndugu yangu hapa Nasibu kwamba yangekuwa vinginevyo tungeandamana safari hii.
Ya.
Majaji wametenda haki.
Hapo hapo sawa kabisa, kwa sababu kila mtu, hao majaji ni binadamu na sisi tunokaa pembeni majumbani tunaangalia ni binadamu vile vile. Kwa hiyo tunaona mtu kabisa anapigwa, tunaona kabisa mtu anashinda, yani sisi wote tunaona.
Ibra.
Ya, na vile vile napenda kusema kwamba siku zote mtu ukifanya kitu kizuri, yani kitaonekana tu, haiwezi kukificha. Ukifanya vibaya vile inajulikana vile vile, yani pambano limeenda vizuri, bondia akacheza vizuri, na vile vile kwamba nasema kwamba Enoch alipigwa nani Enoch?
Yeah.
Enoch vile vile yani ni bondia mzuri, nimempenda. Hata kama siku kocha bwana, namuomba kocha wangu kwamba hata kama siku bwana na mechi, naomba kidogo hata aje kwangu hata wiki mbili. Najua atafanya vizuri zaidi. Kuna vitu nimeviona vidogo vidogo vya kumalizia tu, lakini bondia ni mzuri sana. Yani tushikane mikono kistaili kama hiyo. Yani kama hata kwa siku akipanda pambano, mimi naomba nitafute.
Mohamed anaonekana kumuonyesha, amemuonyesha Klasi kwamba ana kitu ambacho Klasi amekiona.
Ya.
Nasibu, umekiona hicho kitu ambacho Mohamed amekifanya?
Mimi nimependa sana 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 anavyocheza, yani ndio staili ambazo ninazopenda mimi kucheza. Ili mradi lakini uwe tu na utahadhari wa kucheza na unacheza na mtu gani na wakati gani hiyo staili inatakiwa itumike.
Sio muda wote tu unatakiwa ucheze style, lakini mimi nimempenda sana jinsi anavyocheza, hata mimi natamani kuwa kama yeye.
Yeah, wakati mwingine anasema kwamba mabondia huwa wanatamani kupigana, kwa hiyo hata kama wakiwa wamezidiwa uzito wanapigana. Sasa ni muda wa kumsikiza Masudi Lienye ambaye yuko na mabondia wote wawili, Emmanuel pamoja na Mohamed. Masudi.
Pambano la raundi 6 likiwa limekamilika hapa kati ya Justin Mohamed na Emmanuel Elias. Emmanuel Elias akiwa ameshinda kwa pointi za majaji. Bana, hongera sana.
Asante sana.
Kumbukumbu zangu zinaniambia Morogoro mwaka jana ulipigwa, ulidondoka kama mgomba, lakini kila ambacho ulifanya kule umekibadilisha kwa 90% hii leo. Mashabiki wako wamekuimba dakika zote ambazo umecheza. Unajisikiaje kwanza?
Kwa kifupi najisikia furaha sana, na vile vile ni kocha na makapteni wangu walinitrain vya kutosha. Yaani kakosekana KO tu. Ila sio mbaya kwa pointi moja yote umeona kazi niliyoifanya. Nashukuru sana. Nashukuru vile vile kwa viongozi wangu wa uwanja wa Kivita. Nashukuru sana kwa management yangu ya 92 yote. Namshukuru sana viongozi wangu, mama yangu serikali za mitaa Amina Mtemvu. Namshukuru sana mbunge wangu Abbas Tarimba akasapoti sana, nashukuru sana.
Ilikuwa namna gani ambavyo unacheza, mwenzako anakimbia anakushika, lakini wewe unataka kucheza? Inaonekana umechukua muda mwingi sana kufanya mazoezi katika pambano hili lako hili la leo.
Ni kweli, yani nilikuwa na hasira sana. Makocha wangu wamenitrain vya kutosha sana, yani wamenitrain nije kuua. Kwa hiyo yani yule kabahatika kifo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Emmanuel Elias huyo akizungumza nami akielezea kile ambacho kimemfanya ashinde katika mchezo wake wa leo dhidi ya Justin Mohamed. Pole sana Justin.
Da, fresh bwana, asanteni bwana, si unajua.
Ukikalkuleti mbio ambazo umekimbia ulingoni unaweza ukafika Chalinze hii leo. Namna gani ambavyo mwenzako alikuwa akikukimbiza ulingoni?
Ya, si unajua mwanangu ana footwork na mwenyewe na footwork, afu sema sikatai kutoka nini? Huu ni mchezo.
Okay.
Au sio? Kama huu hapa ni mchezo, afu mimi sijaanzia professional. Mimi nimetoka kwenye amacha. Kwenye amacha ni zamu za uoga hakuna siku zote.
Yeah.
Ushaona? Mimi sijaangalia urefu wake, sijaangalia umri wake alikopo nao. Kutokana hapa ni mchezo, unakutana na mtu yoyote, au sio? Hii ni changamoto moja hapo ambayo nakutana nayo.
Kwa namna ambavyo alikuwa anashambulia Emmanuel Elias na namna ambavyo umevumilia, mimi nakupa pongezi wewe, lakini nawapa pongezi sekandi wako, manake nilikuwa naona wakati wowote watarusha taulo, lakini wenyewe walikuwa wanataka umalize, na kuna kipindi ambacho ulikuwa unaangalia marefa na majaji kule kama vile wasitishe pambano, ulikuwa umechoka sana.
Hapana. Hapana. Akili yangu mimi, au sio? Kwamba mimi nacheza na stopwatch. Sio, unanielewa?
Wakati ule unachungulia unaangalia stopwatch, muda umefika wa kupumzika.
Ya, kwa sababu bondia inabidi uwe na technique, bondia inabidi uwe na akili, bondia inabidi uwe na difference, yani inabidi uwe mjanja. Kwa hiyo mimi ni mjanja na mwenzangu nao nimekutana naye ni mjanja, simsifu, sijisifu na mbio, msifu na anokimbiza.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mabondia hawa wawili wakizungumza nami, awali nimezungumza na Emmanuel Elias na nimemaliza kuzungumza na Justin Mohamed.